Na marafiki wa mzee wetu Ndung'u. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kama unaniona nipungie mkono useme amina. Bwana asifiwe. Unajua kuna MC, kuna candidate wa MC akawa amesimama hapa akaongea Kikuyu mingi. Mimi sijui Kikuyu, mimi ni Mjaluo. Na ni ha marĩtwa njĩtagwo Richard Otieno kuma Warubaga, gũciarwo Warubaga, indo no Warubaga na andũ no Warubaga. Bwana asifiwe. Nimejaribu ama sijajaribu? Si nimejaribu hii maneno? Na mimi ndiye yule kijana ambaye mliona kwa TV mara mingi hapa Molo akiwa anashikwa, anawekwa ndani, anatolewa ndani wakati ile maneno ya Gen Z ilikuwa. Na mimi ndio ulisikia mheshimiwa wenu Kuria Kimani akisema niĩ nĩ ndaiya ngũkũ niwekwo ndani. Wakati ya ile maneno mingi mingi, si mnakumbuka? Andũ aitũ niĩ no njiye ngũkũ kweli? Nĩ ana kũiya ngũkũ kweli? Ah, hapana, hapana, hapana. Mimi nilikuwa napigania vile Gen Z na Kenya itasonga mbele. Wakati kuna shida lazima tukosoe serikali. Mimi nilimwambia ndugu yangu Kuria Kimani, na najua ni jirani wa hapa, sisi watu wa Molo tukukutuma pale juu ukatimue Gachagua. Hatukukutuma uende ukapeleke finance bill, sijui kuna shi, sha na shisho. Hizo wazazi wetu wanakufa kwa hospitali kwa sababu ya hiyo shida ya shisha. Nĩ ma kana nĩ maheni? Nĩguo andũ aitũ si wanakufa? Afadhali hata ile NHIF ya mbe. Mimi nikamwambia hii maneno upeleke huko kidogo, we rudi hapa Molo, fanyia watu kazi, wachana na shisha na shi. Sasa hizi umeanza kuambia watu wadunge ng'ombe sindano, umepatia, na ukikuja hapa unapatia wazazi wetu basari 1500, na wewe ni finance chair wa bunge, wewe ndio finance president. Hapana, hapo mimi nitakwambia kwa ukweli, it is very wrong. Mwisho, mimi namuomba wakaaji wa area hii, vile Gen Z wameamua Kenya hii mzima, sana sana hii Molo, munisaidie, na kama kuna mwakilishi wa mbunge hapa, ende amwambie nahitaji kura yake ya kufukuza wasaliti wote hii Molo na Kenya mzima. Na hapa nikiangalia tuko na viongozi ambao niko kana ni maheni. Ukishindwa kazi enda nyumba, si kuna mwingine ataingia hapo hapo asukume. Hata mimi sinaweza tosha mboga. Lakini juu mimi nilikuwa wananiita Gen Z, mimi hapo juu sitaki. Hapo juu sitaki, lakini kuna kiongozi hata hapa. We are not short of leaders. We have Ng'ang'a Tetemesha. Tuko na Ng'ang'a Tetemesha, ametetemesha Molo, ametetemesha Elburgon na kwingine. He is a leader. We are not short of leaders. Si kutuambia kila siku utakuwa ukitupanga na mia mbili mbili. We are above 200. Give these youths job. Vijana wanakunywa mihadarati. Ati kile ambacho ukitoka huko Nairobi na ndege, kazi yako ni ndege na kuanguka, ndege na kuanguka. Na vijana wa eneo bunge lako wanatumia mihadarati, wamekosa kazi. Me I'll tell you, juu mimi unajua nikiongea kidogo wananitumia CID. Mimi andũ aitũ ndirumĩte mũndũ, na kama kuna kitu naheshimu ni kanisa na maombolezi. Leo ni siku ya kiongozi wetu. Huyu ni kiongozi na nyinyi wote mnajua, mkisikia kwa Ndung'u ni kusema aliongoza vizuri. Tumpatie heshima yake, na mzee lala salama salimini. Thank you, andũ aitũ.